Rafiki yangu aliuliwa by then, nimeona nikiulizwa what happened, aliuliwa na bibi dadi wake, huyo jamaa alikuwa anakaa na yeye. Na I remember the day aliuliwa, I talked to her, nikamwambia, "Anita, stay away from Edwin, is going to kill you." Na nilimwambia atakumwagia acid, akukate uso ama akudunge kisu. So I told her hiyo Tuesday because tuliongea na yeye, nikamwambia usikaribie huyo mwanaume atakuua. Friends wake alikuwa amemwambia huyo mwanaume atakuua juu alikuwa ameweza kuonyesha sign, na alikuwa anamwambia atamuua juu alikuwa anamwambia kama si mimi mwanaume kwa maisha yako hakuna mwanaume mwingine. Na kuna time alikuwa amemthreaten akamwambia kama unafikiri utaniwacha uende kwa mwanaume mwingine, wacha nikurudishe kwenu kuwa maiti. So this man amekuwa akimthreaten, amekuwa akimwambia kama hutaikuwa na mwanaume mwingine ni mimi tu maishani mwako. So hiyo time Anita anakihama, anamfuata, amekuwa akimfuatilia, akimstalk. So by the time Anita amshikishe, hiyo yenye alimshikisha before aende home juu ya assault, alimshikisha na akaripot alikuwa na anamthreaten. So venye alienda home nikamwambia Anita, tafadhali fanya hivi, this man saa hivi amemshikisha na ametoka, is going to be a threat. Saa hii ile kitu atafanya, atakufanyia kitendo yenye ita unite dunia mzima. Na nikamwambia stay away from that man. Venye nilisikia alikuwa anakuja after kufunga, venye nilisikia alikuwa venye alishikwa alikuwa anakuja analala kwa mlango Anita akiwa yuko. Nikamwambia stay away from this man. So msichana akaniambia juu leo sasa, leo Saturday walikuwa wapatane waagree sasa vile wataend hiyo marriage officially, acha kumfuata, kama ni mahari walikuwa warudishiwe vitu zote zao. So nikamwambia meanwhile before Saturday ifike, kaa mbali na huyo mwanaume juu huyu mwanaume atakumaliza. So venye alirudi, akarudi sasa, nikampigia, na kila time nikimpigia namuuliza Edu ako wapi, ananiambia hata sijui. Namuuliza Edu ako wapi, kaa mbali na yeye. Kila time namwambia stay away from Edwin, stay away from Edwin. Sasa huyo rafiki yangu aliuliwa by then.
Oh my goodness guys, huyu ni rafiki wa Anita. Anita ni yule msichana mwenye aliuliwa na bwanake KDF pale Nakuru. And guys, it's very sad. Anita alikufa hivyo, a painful death. Na lakini kwake Anita hana shida. You know guys, mi nasemanga the moment wewe umekufa unakuanga umerest, okay? Yeye sasa mashida zote venye watu wanaongea, venye huyu rafiki yake anaongea, she's not aware of, okay? But mtu mwenye huwa anabaki na shida sasa ni wazazi wamebaki na shida, mtoto wake amebaki na shida, na huyo mwenye alimuua sasa huyo ndio amebaki na ile shida kubwa sana, okay? Juu saizi najua mahali tu ako anajiuliza, I wish I walked away, okay? Yeah, but huyu rafiki yake nimeona watu wengi wakicomment na kumuita she is a fake friend, okay? Juu watu wanasema why record all these videos? Guys, si part 2, kuna part zingine nitawawekea msikize tu hapa, but watu wanauliza why record all these parts, okay? Ukituwekea tusikize, eh? Unataka utrade ama ni nini unataka, mm? Lakini for me I feel like huyu msichana amefanya vizuri sana because at least pia amefanya watu wajue mambo mingi yenye, oh my goodness guys, stima zimeenda. Amefanya watu wajue a lot of things zenye watu hawakuwa wajue. Kitu ya kwanza watu hawakuwa wajue kuwa watu hawangejua kuwa like huyu msichana walikuwa wanakosana mara kwa mara, na ndio ilikuja kusababisha haya yote. Watu hawakuwa wanajua kuwa huyu mwanaume alikuwa amechukua loan na kwenda kukula na wanawake wengine, ilhali huyu msichana sasa mwenye anaitwa Anita mwenye aliua ndio alikuwa anasaidia kulipa hiyo loan. Watu hawakuwa wanajua kuwa Anita walikuwa wamekosana na akampeleka ndani, huyo kijana tena akatoka, wakaanza tena kukaa pamoja. Huyu msichana amekuwa akihama. Watu wangu, my friend, acheni tu tena niwaambie kitu moja. Yaani unakuwa na mtu huyu msichana hata alikuwa mjinga sana, let me tell you. Anita hakuwa mtu mwelevu. I'm sorry to say that. Watu wenye mnasemanga unajudge, I'm sorry to say that. Kama umeachana na mtu my friend, achana na mtu kabisa. Usiachane na mtu na roho ngapi? Mm? Achana na mtu na roho moja. Walk away.
Kwanza mtu mwenye anakuthreaten anakuambia atakuua. Mtu mwenye anagonga mlango anaukatakata. My friend, mliona hiyo milango ya hiyo nyumba? That man, na si hiyo siku alifanya hivyo. Hiyo siku hakugonga mlango, ni siku zingine hapo alikuwa amevuja mlango, yani anagonga mlango anavuja. Jua tu the next thing wewe atavuja vuja. Mtu mwenye anachukua meza na kaongesha chini, eh? Hizi meza mnapenda zinaitwa aje? Zinaitwa aje hizi meza zenye mnanunuanga za round? Sikumbuki zinaitwa aje. Anagongesha hiyo kitu inapasuka. Inapasuka, eh? Huyo mwanaume ni mwanaume mwenye akikushika tu hivi hata kuacha. Anita amekuwa tu akiona hiyo mambo, alikuwa tu akiona hiyo mambo, lakini yeye mwenyewe bado alikuwa anampenda ule kijana na bado alikuwa anaendelea kumuentertain. My friend, acheni tu niwaambie, ukiona mtu amekuwa threat sana, hata unaweza, you can take even an opportunity to go outside the country. It's not that expensive, my friend, eh? Kama unasaidia mtu kulipa nini? Kulipa loan, eh? Unaweza hata enda, unaweza toka uende mbali, eh? Unaweza chukua hadi passport uende, hata ili uende ufanye kazi kidogo ya maid Saudi Arabia, na ule mtu ukuwa umemuondokea, eh? After 2 to 3 years ule mtu atakuwa amekusahau, na hata kama hatakuwa amekusahau, ile time wewe unaenda na urudi Kenya, my friend, make sure you change the position ya mahali unakaa. Guys, I love mtu kama this woman mwenye anaitwa Edday Nderitu. Guys, I hope you remember hii time yenye kulikuwa na sarakasi za Samidoh na Karen Nyamu na Edday, the wife to Samidoh. Eh? Unaona ule mwanamke vyenye alifanya, she chose to walk away kwenda mahali pazuri, mahali ataenda aheal, mahali ataenda akae vizuri. Na let me tell you guys, after kutoka, si mliona Karen Nyamu ndio alikuwa anaonekana like she's the woman with value juu ako kwa gava, okay? Lakini the more alitoka na akaenda US, nakwambia value yake ikapanda. Juu kitu ya kwanza alikuwa mama ya watoto wa Samidoh, the first wife, okay? Ametoka, huyu mwanaume alikuwa anafikiria maybe hana value, hana kazi, ako tu hivi. But the moment alitoka akaenda US, my friend, value yake ikapanda, ikapanda kabisa. And now, hawa watu they are together with a lot of love. Na saizi Samidoh si aliachana na Karen Nyamu. Saizi Karen Nyamu, my friend, ni baby mama. Eh? Samidoh alibaki na bibi yake. So watu wangu, let me tell you, it's good to walk away. Yani uende mahali huo mtu mbali, uende mbali na yeye kabisa, mbali na yeye. Make peace with yourself kwanza. Achana ati ushinde tu unajipea stress juu ya mtu, hapana. It's very sad. Guys, acheni tu niwaekee part 2 haraka haraka tusikize, alafu ni niende.
Alafu nimeona watu wakiuliza mbona oh, ulikaa kifo abuse. Alikuwa ameenda, alikuwa amehama last year, alikuwa amehama juu it was too much, alikuwa amehama.
Oh my God, guys, nimesahau stima zimeenda. That means sina wifi. Nilikuwa naiweka direct from TikTok. Unasikia? Umesikia venye alisema alikuwa anahama, lakini shida ni yenyewe unahama alafu huyo mtu bado unaendelea kucommunicate na yeye. Hiyo ndio ujinga, my friend. Hama, change namba ya simu, change usiweke location mahali huko, my friend. Saizi achani niwaambie watu hata ndio wanakuanga na mshene. Saizi ukihama, like saizi mimi nihame, ni change namba ya simu, okay? Sometimes protect yourself, don't worry ati watu watakutafuta nini. Chukua namba za watu wenye very important to your life. Hata hao marafiki ni wanafiki kama huyu sasa ni mnafiki. Make sure umechukua zile nini, chukua za wazazi wako, chukua za watu wenye unajua ni watu wenye wako karibu na wewe na hawawezi wakakuuza hata kidogo. Go away. Go away. Eh? Toka, hama na usijihusishe na huyo mtu tena. My friend, saa hizi we are talking about Anita hayuko. Ameuliwa tu hivyo.
Ameuliwa tu hivyo, my friend. Mtu mwenye amestruggle, mtu mwenye amekuwa na stress here and there, and now she's no anymore. It's a very very sad story, watu wangu, very very sad. Anyway, mi sita.